Kwa kunipa nafasi. Nataka nianze kuchangia ripoti iliyotolewa hapa na ndugu zetu wa PIC. Mheshimiwa Naibu Spika, msimu wa pamba wa 2019-20 serikali kama kawaida yake imefanya yale ambayo yalifanya kwenye msimu wa korosho 2019-20. Bodi ya pamba imekwenda kutengeneza deni la zaidi ya bilioni 102.5. Bodi ya pamba kwa maelekezo ya serikali ya kwamba wazabuni wanunuzi wanunue tu pamba, serikali itawafidia, wanunuzi peke yake wanadai zaidi ya bilioni 21. Lakini wazabuni wetu wa pembejeo, wazalendo wa Tanzania wa ndani wanadai zaidi ya bilioni 80. Na ni tamko la serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, utakumbuka hapa kwenye korosho mlivyofanya maamuzi hivyo hivyo kwamba serikali iende ikanunue korosho kule, madeni kwenye serikali hii bado ni makubwa. Leo PIC wamesema hapa na walitoa mapendekezo ambayo mpaka leo watu hawa hawajalipwa. Nini kinataka kutokea? Projection yako Mheshimiwa Bashe ya kwamba 2025 unakwenda kuzalisha pamba tani milioni 1, Katani nipo hapo. Ukizalisha hata tani 700,000, mimi na ubunge wangu nikakae Tandahimba kule. Ukizalisha tani 700,000 nikakae Tandahimba kule nilime korosho. Hamna projection ya hovyo namna hii. Wazabuni hamjawalipa fedha. Benki ambako mnasema kwamba agricultural input mnakopesha kwa single digit ya asilimia 9, mnakopesha fedha kwa zaidi ya asilimia 14. Unasema unaenda kumsaidia mkulima. Mnasimama watu hapa, mimi nashangaa. Mnasema mnawasemea wakulima. Mnalalamika bei imepanda, bei imepanda. Bei ya vyakula iliyopanda, mbona mkulima wa korosho ameuza korosho 1700, hakuna alomtetea hapa? Sijasikia. Mkulima gani wabunge wenzangu mnayemtetea? Mnamtetea mlaji au mkulima? Hebu tujiangalie wabunge wa vijijini hapa. Nani anamtetea mkulima? Yupi anamtetea mkulima? Tunauza mazao bei ya chini kule ya shambani, wanaoleta mchele mjini hao ni wafanya biashara tu.
Taarifa.
Tunamtetea mlaji hapa.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Naomba kumpa taarifa kaka Katani hapa. Ni kweli kwamba mkulima anatakiwa kulindwa, lakini sasa alindwe, hakikisha anauza kwa bei ambayo anapata faida. Nikupe tu taarifa kwamba kule kijijini kwetu Nyabirongo Tarime, debe la mahindi ni shilingi 10,000 ambayo haijakobolewa haijasagwa. Huku au ukienda mtaani kuuza hapa Dodoma ni kati ya 22,000 mpaka 28,000. Sasa yule mkulima wa kule umemtetea vipi? Debe la mahindi na maana kwenye kusafisha tu ndio shilingi 15,000 difference.
Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yake inaongezea nyama kwamba kweli mkulima kule hakuna anayemtetea. Ndio anachokisema. Anathibitisha kile ninachokisema. Nakushukuru sana. Naipokea taarifa kwamba wakulima wa nchi hii hakuna wanaotetea kwa kauli ya mbunge pale. Kwa Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi niombe kwanza Wizara ya Fedha mpo hapa. Hapa mnaposema single digit kwenye bidhaa hizi za kilimo, pembejeo na vitu vingine, muende mkasimamie. Muende mkasimamie. Waziri Bashe, uende ukasimamie. Hayo maporojo yako, utakuwa na vision kubwa, utakuwa na mission kubwa. Kwa trend tunaokwenda hatukwendi kwenda kufanikiwa. Nakwambia kakaangu. Na nimesema hapa 2025 ukipata tani 700,000 za pamba, miaka tani nabaki Tandahimba na ubunge wangu na uacha huko huko, na kuhakikishia leo hapa kwa trendi tunayokwenda nayo. Hivi nyewe wabunge wenzangu mmewahi kulima kweli? Au nyewe mnadhani garden mnazoweka nyumbani kwenu ndio kilimo kile? Umeweka maua kidogo na nini, mnadhani ndio kilimo kile? Rudini mashambani, sie tunakotoka wakulima, mkajaribu kulima, mtamtetea mkulima kwa uchungu kuliko haya tunayoyafanya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, na hii bahasha itakwenda kukutafuna. Mission zako, vision zako ziko vizuri sana, lakini kama hutakuwa na mkakati thabiti, kwa sababu fedha huna, hapo unakaa unajitetea tetea, hela zinakuja, zinakuja, ziko wapi? Wakulima watalalamika hao. Ziko wapi? Ziko wapi zinakokuja? Ziko wapi?
Mmetudanganya watu wazima hapa, mfumo, mfumo, miezi 6 hakuna cha mfumo, hakuna cha hela hatuna. Semeni mfumo, mnatudanganya mfumo. Waziri hapa anafanya kazi kubwa, Maminara mpaka Kilimanjaro huko, mfumo upi wa kompyuta? Mkatudanganya mfumo. Tuambieni ukweli, tuambieni ukweli. Tunataka tumsaidie mama. Kila anaosimama anaona kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini nyie wasaidizi wake, fanyeni tathmini ya kina. Mimi nawaambia fanyeni tathmini ya kina, tunakwenda wapi? Kuna mambo unapaswa mwambie mtu mdogo sana. Mwigulu kakaangu, rafiki yangu, umetutukana wabunge sana. Mimi nakwambia umetutukana wabunge sana, na ninapaswa ukae utafakari utakakokaa. Hapa hakuna anayeweza kujadili waganga wa kienyeji hapa, hamna. Hamna. Haya tunayojadili maisha ya Watanzania, na tumeletwa bungeni tuwasaidie Watanzania. Hata wanairamba kule wanataka wasaidie Watanzania wa taifa hili.
Nipe kipengele kinacho kuhusu utaratibu.
Taarifa.
Kuhusu utaratibu.
Taarifa
Kuhusu utaratibu.
kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kanuni.
75 kipengele cha 3 C. Mheshimiwa Mwenyekiti, 71 kuhusu utaratibu, na kama utaruhusu nisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi ya muda ninaomba mbunge anapochangia, kanuni yetu inazuia kusema jambo la uongo. Sasa Mheshimiwa mbunge anapo generalize kwamba mimi nimewatukana wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni allegation kubwa sana ambayo bunge lako haliruhusu, na mimi nisingeweza kutukana wabunge na kiti kikiwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima zote ningemuomba mbunge anapochangia, pamoja na hoja kubwa aliyokuwa anaijenga, aepuke generalization kama ambavyo amejaribu kutwist ili kuweza kuweka uhalali wa hoja anayoiweka.
Haya, kanuni zetu zinasema kabisa kwa kiti kitaamua kuhusu utaratibu au kuhusu mwongozo kujibu hapo hapo au baadaye. Kwa hiyo baadaye sisi tutakaa na wahusika wa secretariat ya Bunge kutizama maneno ya Mheshimiwa mbunge anayasema. Mheshimiwa mbunge, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nakwambia jambo la wakulima hapa. Nikasema sisi wabunge wote hapa kwenye majumba yetu tumeweka gardens. Wasiwasi wangu ndo tunadhani ndo wakulima wenyewe gardens zile. Umeweka pamu nyumbani kwako, umeweka sijui maua ya rozi, sijui umeweka vitu gani. Tujaribu hata hekari mbili mbili kila mbunge, tuweke azimio hapa la kila mbunge awe na heka mbili kule anakotoka, muone adha ya wakulima wa taifa hili. Mimi niombe sana wabunge wenzangu, tuweke azimio hapa, kila mbunge awe na heka mbili. Maana hapa wengi tunakaa tunazungumza hapa, tunakaa mijini tu. Mkulima ambaye dada yangu Matiko alikuwa anamsema, anazungumza kile nilichokuwa nakisema cha anapata bei ndogo na hakuna anayemsemea. Korosho hapa nimesema mwaka huu average ya korosho tuliouza bei ya juu haizidi 2500. Ukienda kuangalia gharama tunazozitumia na bei anayopewa mkulima, hakuna siku tumekaa mkulima amepata bei ndogo, bunge likakaa hapa kujadili wakulima kwa nini wanapata bei ndogo. Leo walaji sisi tunaokuja kununua mchele pale Majengo, wananunua mchele Dar es Salaam, ndo tunakaa leo bei imepanda, bei imepanda. Tunapotaka kumsaidia mkulima, tumsemee mkulima hata pale anapouza bei ndogo, ndo tutaonekana wazalendo wa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kakaangu Bashe, nikukumbushe tena kwenye kilimo, na hili ni shauri sana. Ile export levy tulioipitisha, uje na mabadiliko hapa. Uje na mabadiliko hapa, yote irudi kwenye tasnia ya korosho yote. Utapona. Utapona. Mwaka jana mmeagiza pembejeo zenye zaidi ya thamani ya bilioni 98, lakini mkikusanya fedha zenu zote, hata ukichukua na export levy zote, ukaseme ulipe wazabuni, una deni la bilioni 10. Piga hesabu zako utaona. Piga hesabu zako utaona.
Mheshimiwa Katani, asante.
Nimerudia tena, nia yako ni njema.
Mheshimiwa Katani.
Kama hukutafuta
Mheshimiwa Katani. Mheshimiwa Katani, asante, muda wako umekwisha.